Tuanzie hapo. Na najua wewe ndio umefanya mahojiano na Ahmed Ally na umemuuliza hili swali, kakupa majibu, umeridhika?
Kiukweli majibu aliyotoa Ahmed kidogo yana kumungunya mungunya maneno. Kwa sababu gani?
Twende mjini.
Wakati Kibu Denis anaondoka kinyume na utaratibu ndani ya Simba, ilitangazwa na yeye alirudia zaidi ya interview tatu akisema Kibu ni mtovu
Ndio. Ndio.
wa nidhamu.
Wa nidhamu.
Lakini alivyorudi, badala ya kutuambia sasa rasmi kwamba jamani, Kibu ni mtovu, yule mtovu wa nidhamu amerudi. Kwanza itakiwa hata kucheza zile mechi kwa karibu karibu vile hakutakiwa kucheza.
Ndio.
Kwa sababu ilishasemwa mara nyingi kwamba aliondoka bila utaratibu. Mchezaji unaondoka vipi kwenye club bila kuzingatia utaratibu, bila kutoa taarifa rasmi? Wenzako wanakwenda kambini, wewe ueleweki, unaposti picha na demu wako. Hilo swala of course haiwezi kuwa sawa.
Sawa.
Lakini club kama club, msemaji ndio ambaye anaizungumzia club, ambaye ni Ahmed Ally.
Ndio.
Alisema amerudi ila ataadhibiwa, sio kwamba hataendelea kuchukuliwa kama mtovu wa nidhamu. Sasa amerudi, mbona haikusemwa live live kwamba jamani amepewa adhabu, na ikiwezekana watu waone kwamba kama ni adhabu ya chini kwa chini basi waseme. Mbona kuna baadhi ya wachezaji huwa inasemwa mbele, labda utasikia amekatwa mshahara, inafahamika, au labda kuna baadhi ya mechi hatocheza. Yule amerudi hata wiki 3 hajakamilisha, wiki 2 anaonekana uwanjani anacheza, na hakuna taarifa rasmi inaonyesha kwamba amepewa adhabu gani. Alipewa adhabu kipindi kile alikuwa ni Mkude.
Jonas Mkude.
Jonas Mkude. Ilifahamika, haikutajwa ndio adhabu gani, lakini mazingira yalionekana kabisa kwamba Jonas yupo bench, Jonas hayupo, Jonas ameadhibiwa. Mpaka kamati ilitolewa ripoti kwamba kamati ilikaa. Kwa Kibu Denis kamati lini imetoa ripoti kwamba walimkalia kamati mtovu wa nidhamu yule na kumtolea adhabu?
Yaani kwa maana hiyo unasema Lugendo wamemuogopa.
Maana yake ni kwamba Maana yake
Wamemuogopa Kibu Denis.
huenda kuna namna wamemuona ni mchezaji muhimu kuliko kuzingatia utaratibu.
Kwa hiyo ni mkubwa kuliko timu.
Yaani Peter.